Makovu na majeraha yaliyowaacha solemba baadhi ya wenyeji wa eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, wasijue la kufanya. Majuzi kavamiwa na wanajamii hasimu katika kile kilichoangamiza maisha ya maafisa watatu wa usalama na wenyeji wa jamii ya Borana wanane waliozikwa katika kaburi hili la pamoja. Wakazi wakitaka kuelewa iweje shambulio la kikatili kama hili ambalo limezua hali tete na kuwanyang'anya kitega uchumi, mifugo.
Foortuuni gamsuni qawween ba'a.
Wako akikumbuka vema lililotukia asubuhi na mapema ya Jumanne iliyopita ambapo fura yao ilishambuliwa na wavamizi zaidi ya 300.
Loolle cufar manarra bante.
Wakati walipotoroka sasa wakachukua ng'ombe zote wakasukuma sasa pande hiyo ingine.
Na alikuwa na rafiki yake aliyeuawa, japo yeye lililomwokoa ni kujificha katika kichaka hiki. Risasi ikapiga hapa. La pili likampata rafikiye akitorokea usalama wake na kufariki papo hapo.
Suura naree butache.
Baada sasa wakapita na ng'ombe wakagundua huyu ameamka. Sasa yeye naye wakaanza kumpiga risasi na yeye naye akatoroka mguuni tu.
Awamu hii inasemekana wavamizi walibadilisha mkondo.
Baafatee qawween armaan nu haadha dhufan namni.
Baada ya hiyo wakaona attackers wamekuja kutoka huko wakipiga risasi pande hii ingine na pande ile ingine, pande tatu wakawasukuma pamoja wakiwapiga risasi na kufanya madhara.
Robert Adicha mwenye umri wa miaka 50 yupo katika hospitali ya Marsabit akiguza jeraha la risasi la siku hiyo. Anasema ana bahati kwani hakuandamana na jamii yake kuelekea malishoni.
Boru Tadicha akielezea fika kwamba ni athari ipi ambayo ilisababishwa kwake kuhusiana na shambulio la hivi majuzi. Mwondoko ambao bila shaka nahisi kwamba ni jambo la busara wanajamii kuketi pamoja na kutafuta suluhu kuhusiana na mustakabali wao ambao umesababishwa na uhasama wa kihistoria wa tangu jadi.
Visa hivi viwili vikiashiria uhasama baridi ambao umekuwepo baina ya jamii kuu haswa Gabra na Borana, kwani si mara ya kwanza kuwepo shambulio kama hili.
If they were your goats, would you do such a things to them? So these people, I believe that they were militias from the Gabra community that were on a revenge mission of what happened on Saturday.
Na tayari ikiwa serikali imetoa makataa ya kusalimisha bunduki haramu, maswali chungu nzima yanazuliwa.
Is a naked selfish interest to try and get rid of a community by use of arms. And it is the sort of thing some of us leaders, we tell even government, it is not acceptable.
Mbali na uhasama wa jadi, mzozo wa ardhi ya kulisha mifugo haujasazwa, kwani eneo bunge la Saku japo dogo ikilinganishwa na Laisamis, Moyale na North Horr lina rutuba ambayo imewachochea wavamizi kutaka kuwafurusha wana Saku.
This ethnic mobilization that is going on in Marsabit, it is about remove some people from the land. Also politics is behind it. Because for you to assemble 500 militia, where do you get the resources, the time, the people?
Mzozo ukiwa pia umeathiri wanajamii wa Turkana, Rendille, Borana na Dasanach walio eneo bunge la North Horr. Ni mwondoko unaoashiria umuhimu wa kusaka amani ya kudumu kwa kupiga vita kuishi maeneo yasiyofaa na kuondoa vituo vya wavamizi katika eneo la Segel, Horondia na Shur. Siasa chafu za mwenye nguvu mpishe, serikali ya kaunti ionekane haifanyi kazi, zikionekana kuchukua nafasi kubwa, kwa kuzingatia kwamba hata kaunti hiyo awali ilikuwa imetishiwa kuvunjwa.
You may see us to be silent, but we are thinking a lot. And we are not just going to sleep and go the way it has been happening.
For us to get a lasting solution, one of it, the land boundary issues must be resolved. And that is principally the function of the national government.
Inaaminika watu walio na ushawishi mkubwa katika kaunti hiyo, wakiwemo wanasiasa na viongozi wengine serikalini na wafanya biashara, wamechangia pakubwa ukosefu wa usalama, huku serikali kuu ikiwa tayari imeelezea nia ya kuingilia kati katika kusaka mwafaka kabla ya maisha kupotezwa zaidi. Caleb Ratemo, K24 Weekend.